Na mfululizo wa utekaji nyara ambao unaowalenga vijana hivi karibuni umezua hasira humu nchini, huku viongozi wengi na Wakenya wakilaumu serikali kwa ulegevu au kutojali. Mbunge wa Embakasi ya Mashariki hapa Nairobi, Babu Owino, amemwandikia spika barua akitaka kikao maalum kiitishwe bungeni ili kujadili usalama wa taifa. Chebet Birir na taarifa zaidi.
Msururu wa visa vya utekaji nyara unaowalenga vijana umezua ghadhabu nchini, huku viongozi wengi wakikashifu mashirika ya uchunguzi kwa ulegevu katika kutatua kesi hizi. Gideon Kibet, Peter Muteti, Bernard Kavuli, Ronny Kiplangat na Billy Mwangi ni baadhi tu ya Wakenya ambao wametoweka ghafla kufuatia ukosoaji wao kwa serikali ya Kenya Kwanza.
Tunaambiwa kama ni wewe ndio unaendesha gari, huwezi simamisha gari kama uko nje, lazima ukuwe ndani. So tuambiwe hii maneno itaisha leo. Hawa vijana wataweza kula sikukuu ya mwaka mpya pamoja na familia zao.
Baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Embu wamelaani utekaji nyara wa ajabu wa Billy Mwangi, kijana mshawishi kwenye mitandao ya kijamii ambaye alichukuliwa kwa nguvu wiki mbili zilizopita katika mji wa Embu.
Ile kitu itatusaidia ni watu wakae chini, tujue mwanzo wa hii maneno na mwisho wa hii maneno.
Jijini Nairobi, viongozi wa makanisa wameendelea kukashifu misururu ya visa vya utekaji nyara nchini. Kulingana na kiongozi wa kanisa la Kianglikana Evans Omolo, ni sharti serikali izibe mianya ya ufisadi na kushirikisha umma katika maswala yanayowahusu ili kuepuka kudhalilishwa.
If anyone has committed a crime, whether in the digital space or otherwise, please stop abducting people.
Wakati huo huo, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amemwandikia barua spika wa bunge Moses Wetangula akiomba kikao maalum cha bunge kujadili hali ya usalama nchini Kenya na kutekwa nyara kwa vijana wa Kenya. Katika barua yake, Owino amemtaka Wetangula kuweka kipaumbele swala hilo. Chebet Birir, KTN.
Na mtazamaji, huku hayo yakijiri, basi Rais